Kwa Mathayo tunasoma hapa kwa Mathayo sura ya 5. Hii ni ujumbe ya Yesu Kristo milimani, na wewe ukiona unaishi mazuri maisha ya Ukristo, soma hii Mathayo 5, 6, 7. Usome hii kwa wiki moja, some hizi sura tatu, utaona bado una safari ya kuenda kwa kufanana na Yesu Kristo. Sasa hatuna muda kwa kuona hizi zote, lakini tunaangalia hii sehemu inaanza mstari wa 3 hapa, inasema heri. Na hii neno heri hapa kwa Kigreek ni unakapio, na inaweza kutafsiri hii neno furaha, bahati nzuri au baraka. So sasa tuone, tutaangalia 5 tu za hizi. Tuanze na mstari wa 8. Inasema heri mwenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri mwenye moyo safi. Na inazungumza hapa juu ya moyo. Moyo kibiblia sio ile inasukuma damu yako tu. Hata mimi ninayo hapa mashini ya kusukuma moyo yangu, kwa sababu moyo inakataa kusukuma damu vizuri. So sasa wameweka mashini ndani. Hii ni mashini ya pili sasa na kusukuma damu yangu. Lakini kibiblia unasema moyo inazungumza juu ya yale ya kusukuma maisha yako, au yale kati ya maisha yako. Kitu gani inasukuma maisha yako? Hiyo ni moyo kibiblia. Na inasema heri mwenye moyo safi. Hii neno safi, hasa ukiangalia Kigreek, inazungumza juu ya mtu ana moyo ya lengo moja. Shida sisi tunayo leo, tuna moyo juu ya kitu kimoja. Labda leo unataka maisha bora zaidi, leo unatafuta pesa, na kesho unatafuta kitu kingine. Labda unatafuta uongozi au unatafuta kitu kingine tunaweza kupata katika maisha yetu ya hapa duniani. Tuna mtu katika Biblia zetu, huyu mtoto ya Daudi aliitwa nani? Nani? Mtoto ya Daudi. Nini ni upande wa walimu? Tunahitaji upande wao tupate jibu hapa, sio walimu tu. Nani anajua mtoto ya Daudi? Sema kwa sauti. Sulemani. Na Sulemani aliandika vitabu vitatu katika Biblia yetu. Ya kwanza ameandika hii wimbo iliyo bora, inazungumza juu ya upendo. Sisi wote tumefika kwa Bwana kwa sababu ya upendo wake, ndio? Ya pili ameandika Mithali, hekima ya kuishi maisha ya Ukristo. Lakini ameandika kitabu cha tatu, na kitabu cha tatu ameandika baada ya yeye kuacha njia za Bwana. Ameenda kwa dhambi za dunia hii, na ameandika Twende kwa ile inaitwa Mhubiri. Tusome mstari wa kwanza na ya pili ya kitabu hii. Sura ya kwanza, tusome mstari wa kwanza na ya pili. Maneno ya Mhubiri mwana wa Daudi, mfalme katika Yerusalemu. Mhubiri aseme, ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Ulipata? Huyu Sulemani amepata kila kitu unaweza kupata kwa dunia hii na maradufu. Kama wewe unaona kama ulikuwa na pesa utakuwa na furaha. Yeye ukisoma alikuwa na matani ya dhahabu kila mwaka. Anasema ubatili. Yeye unafikiri uongozi itakuwa kama wewe utakuwa mtu mkubwa, hii italeta baraka kwa maisha yako. Yeye alikuwa mfalme, tuseme kwa nchi ya kwanza duniani kwa wakati ule. Anasema ubatili. Labda wewe ni mvulana, unaona ukipata msichana mzuri, hii itakuwa baraka kweli. Au msichana unaona ukipata mvulana mzuri itakuwa baraka kweli. Hey. Yeye alikuwa na wanawake 1,000. Ubatili. Tuko pamoja? Hey, ina hekima ndani ya yale yeye ameandika hapa. Yoyote wewe unatafuta kwa maisha hii, mwisho ya kupata utaona ni ubatili. Shida sisi tunayo maisha nzima, tunatafuta kitu kimoja, labda pesa, na unatoa maisha yako yote unataka pesa, pesa. Watu wengine hufiki utajiri, so huoni ubatili yake. Lakini tunatoa maisha zetu kwa ajili ya vitu vya dunia hii, na vitu vya dunia hii haitaleta baraka ya kweli kwa maisha yako. Haiwezekana. Sisi tunahitaji kuwa na moyo safi au moyo ya lengo moja, ni Mungu mwenyewe. Maisha yangu ni Mungu. Twende mbele kidogo kwa kitabu kile kile, enda mbele kwa sura ya 22. Hapa tuna Mfarisayo anafika kwa Yesu Kristo na anamuuliza yeye amri ipi iliyokuu, na Mungu na Yesu amemjibu hivi: mpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hiyo ni baraka ya kweli. Na swali, maisha yako, moyo yako ni Mungu au ni kitu kingine? Kama ni kitu kingine, huwezi kujua baraka ya kweli katika maisha yako, kwa sababu baraka ya kweli ni lengo moja, Mungu mwenyewe. Sawa, twende kwa nyingine, mstari wa 6. Heri mwenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri mwenye njaa na kiu ya haki. Niseme kweli, mimi sijui njaa kweli kweli au kiu kweli kweli.
Labda wewe umefunga kwa muda ya siku kadhaa. Mwisho hii muda yote huwezi kufikiri chochote badala ya chakula. Ninahitaji chakula. Yesu Kristo ameenda siku 40. Ukienda siku 40 utajua njaa ni ipi. Ni kweli? Lakini inasema hapa sisi tunahitaji kuwa na njaa ni kiu sana kwa haki. Ninakumbuka mjukuu wangu huyu mvulana ya Eric anaitwa Gus. Sisi tumeenda pamoja, mimi ninaenda kuona uwanja na yeye anataka kuenda na babu yake, mimi. So tumeenda, nimembeba yeye sana, ameanza kutembea lakini baada ya dakika kadhaa ninambeba. Na tulienda na jua ni kali. Baada ya muda kidogo yeye anaanza kusema, nataka kuenda nyumbani, ninahitaji maji. Tukienda hatua kidogo, nataka kuenda nyumbani, ninahitaji maji. Nimesikia hii sasa mpaka tumefika nyumbani. Amekuwa na hamu, kiu ya maji. Sisi tunahitaji kuwa na hamu, njaa, kiu kwa haki. Na haki hasa ni nini? Haki ni ufalme ya Bwana au mapenzi ya Bwana katika maisha zetu. Ukiona hapa, enda mbele kidogo. Hapa sehemu Yesu anafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Ni sura ya 6 mstari wa 9. Anasema hiyo ni jinsi ya kusali. Baba yetu aliyo mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Wakati unaomba hii, inasema ninataka ufalme wako kufika, mapenzi yako ifanyike, sio mbinguni tu, lakini hapa duniani au katika maisha yangu, nataka mapenzi yako. Swali, mbinguni ni ufalme ya Bwana? Mapenzi yake inafanyika mbinguni? Huko mbinguni ni mapenzi yake tu inafanyika, ni ufalme wake, sehemu yeye anautawala. Na sisi tunaomba, Bwana, nataka utawala wako katika maisha yangu. Nataka kuona mapenzi yako hapa duniani katika maisha yangu kama inafanyika mbinguni. Wakati unaamka asubuhi, unaamka na kusema, Bwana, leo hii nataka mapenzi yako ifanyike katika maisha yangu. So ya kwanza, lengo moja, Mungu mwenyewe. Ya pili, tunataka mapenzi yake, ufalme wake katika maisha zetu. Ya tatu, tuone hapa mstari wa 7. Heri mwenye rehema, maana hao watapata rehema. Ukisoma hii kwa Biblia ya Neno inasema Heri mwenye huruma. Wakati wewe lengo lako ni Mungu na unataka mapenzi yake kwa maisha yako, wewe utaanza kuwa na upendo kwa watu wengine. Ni kweli? Na kama unapenda watu wengine, watapokea kama rehema au huruma. Ndio? Tuone, twende tena kwa Mathayo 22. Wakati tumepata huyu Mfarisayo anasema amri ipi ni kuu? Tumeona Yesu amesema mpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na roho yako yote na akili zako zote. Na anasema na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Huwezi kupokea upendo ya Bwana na kutaka mapenzi yako kwa maisha yako, badala ya ile itaanza kubadili wewe na wewe utaanza kupenda watu wengine. Haiwezekana. Bila upendo ya Bwana hatuna uwezo kupenda wengine. Lakini baada ya kupokea upendo ya Bwana, Bwana ni lengo lako, wewe utaanza kubadilika. Wewe utaanza kuwa na upendo kwa wengine na utafanya huruma, utafanya neema kwa ajili yao. Hey, ukisoma barua ya Yohana, sawa, inasema tena na tena, huwezi kusema unampenda ndugu ya, huwezi kusema unampenda Mungu wako kama huna upendo kwa mwenzako, kwa watu wengine. So hii itaonekana katika maisha zetu. Lengo lako ni Mungu na unataka mapenzi yako kwa maisha yako, wewe utaanza kupenda wengine, utatoa wao, utaonyesha wao huruma, rehema. Twende kwa mstari wa 9. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Wapatanishi ni wale wana uwezo kuleta amani kati ya watu. Niseme hivi, wewe huwezi kuleta amani kwa watu wengine mpaka kwanza una amani katika moyo wako. Sawa? Ndani ya kanisa tuna watu, una mchungaji anaitwa Amani na analeta amani. Lakini ndani ya kanisa tuna watu wanaleta amani na una watu wanaleta mavurugo. Sawa? Na hata nyinyi unajua nani ni nani. Sawa? Nani analeta amani na nani analeta shida tu. Ni kweli au si kweli? Hey. Mimi wakati nilikuwa mchungaji msaidizi kwa kanisa la kwanza huko sehemu inaitwa Smithtown. Sasa mimi ninakuwa sasa, nilikuwa mchungaji kule miaka 5. Nimefika hapa miaka 20, nimerudi kwa miaka 2 zingine. Sasa nimerudi tena kwa miaka 20 na kwa hii safari ya pili. Lakini kwa hii kanisa nilikuwa mchungaji au missionary sasa kwa Zaidi ya miaka 48 kwa kanisa hiyo hiyo. Lakini wakati nimeenda huko, mimi nimezaliwa, nimekuwa, nimefanya chuo kikuu na seminary yote nimefanya kwa sehemu ya inaitwa Minnesota, au ni sehemu ya kati kati na kaskazini huko kwa Amerika. Lakini kanisa ya kwanza nimeenda na ni sehemu Karen anatoka, ni sehemu ya New York. Na utofauti ni hii, kwa New York watu wakifikiri kitu watasema wazi wazi. Sehemu mimi nimezaliwa Minnesota, unaweza kufikiri vibaya juu ya mtu lakini hutasema. Kama hapa Afrika sisi tunaweza kuwaza kitu kibaya lakini huwezi kusema. Lakini New York, wakiwaza kitu watasema, hata kama ni maneno makali mno. Na wakati ya mwanzoni ilikuwa mchungaji mkuu na mimi msaidizi. Na wakati tulikaa kwenye baraza la viongozi, tulikuwa na baadhi ya viongozi wana maneno makali mno. Lakini huyu mchungaji mkuu nimejifunza mengi kutoka kwake. Wakati mtu anasema kitu haikufaa au maneno makali, yeye hakurudia naye, hapana, amepokea tu. Kesho yake tutazungumza na yeye, anasema sawa, huyo ana shida katika maisha yake, inaonekana. Leo hii nitaomba yeye, nitaenda na chakula naye, nitazungumza naye, kwa sababu ana miba ndani, ana kitu inamzuia, inaleta shida katika maisha yake. Niseme hivi, kama wewe una amani kati ya wewe na Mungu wako, wewe unaweza kuleta amani kati ya wewe na watu wengine, na hata unaweza kuleta amani kati ya ndugu wanagombana, kwa sababu wewe mwenyewe una amani katika moyo wako. Tuko pamoja? Sawa. Moja nyingine tutamaliza hapa. Mstari wa 10. Hii nitasoma kwa Biblia Neno kwa sababu inaeleza vizuri zaidi. Heri wanaoteswa, heri wanaoteswa kwa sababu ya haki, maana ufalme ya mbinguni ni wao. Hapa inasema, mwanzoni tumesema nani anataka baraka? Hapa inasema unapata baraka hata kama unateswa. Hey. Hiyo ni tuseme ni hii ni mfupa sasa. Hiyo si kitu laini. Hiyo ni mfupa. Inasema heri au baraka kama wewe unateswa. Na ni kweli, ukweli ni hii. Kama lengo lako ni Mungu, kama wewe unataka mapenzi ya Bwana kwa maisha yako, kama wewe unaonyesha upendo kwa watu wengine, na kama wewe unaleta amani, wewe utateswa kwa sababu wewe utakuwa tofauti na watu wengine. Watu wa dunia hii wanaishi kwa wao wenyewe.
Hii ni utofauti ya Mkristo ya kweli na watu wa dunia au Wakristo wa dunia hii. Wanaishi kwa wao wenyewe kila kitu. Kama wewe utakuwa rafiki yao ni kwa sababu wewe unafanya yao wao wanataka. Lakini kama hutafanya yale wao wanataka, wewe sio rafiki yao. Kwa sababu wao wanaangalia kila wakati kitu gani italeta faida kwangu. Lakini kama wewe unafanya hizi zingine, lengo lako ni Mungu, sio vitu vya dunia hii, ni Mungu mwenyewe. Unataka mapenzi yake kwa maisha yako. Wewe unapenda watu hata adui zako. Na wewe ni mtu ya amani, sio ya mavurugo. Utateswa, hata utateswa na Wakristo wengine, kwa sababu utakuwa tofauti. Tuko pamoja? Hata soma Biblia yako, inasema tena na tena, utateswa. Ni kweli? Hey. Maisha ya Ukristo ya kweli sio shwari tu. Maisha ya Kristo ya ukweli utateswa, kwa sababu hutafanana na dunia na hutafanana na Wakristo wako karibu na dunia. Nina swali kwako leo. Una mateso kwa maisha yako? Kama huna mateso, labda ni kwa sababu hufanana na Yesu, unafanana na watu wa dunia hii. Kwa sababu kweli ukifuata Yesu Kristo kwa maisha yako, wewe utakuwa tofauti kabisa na watu wa dunia hii. Naomba hivi kwa wiki hii, sawa? Tumeona jinsi ya kupata baraka ya kweli, na mimi naomba kwa wiki hii uchukue Biblia yako na usome Mathayo 5, 6, 7 kila siku kwa wiki moja, na mwisho ya wiki wewe utaona mimi ni tofauti kabisa na yale maandiko inasema. Na sisi tuanze kwa kuweka Mungu lengo letu. Sitaishi kwa vitu vingine, ninaishi kwa Mungu mwenyewe. Unataka mapenzi yake, ufalme wake katika maisha yako. Utaona upendo kwa wengine, utaleta amani, na kwa hakika utateswa. Lakini hata katika kuteswa utapata baraka. Kwa sababu ile baraka, kwa sababu unakuwa tofauti. Utafanana na Yesu, sio watu wa kawaida. Tusimame wote.